What they talk. I have to talk what you people you talked. You want to show off that you're so special. Wewe ndio unajua kizungu, wewe ndio unajua ku discourage people, wewe ndio unajua ku disrespect people. Kolo there me because you know nothing about me, but mimi nakujua common beggar. Ama kama Pretty Woman ameacha kukulipia rent maybe, but since naongea na nani kutokea mimi naongea na Pretty Woman tuna chat, anakulipia rent ndugu yangu. Tena Kolo ni dera utapewa, unalipiwa rent na rent yako ni 20,000. Ama unadanganya pia Pretty Woman rent yako labda juu uko penye unaishi, I don't think kama rent ni 20,000. Huko unaishi nyumba yako inaweza kuwa ni kama ya 11,000 ama 8,000, na uko busy umedesign nyumba ya wenyewe. Angalieni huyu, hebu mwandikeni Kolo, shame on you. Kolo ako na wivu,
We toboa siri zote.
na hilo nikwambie, Kolo ako na wivu. Mi nilikuwa naendanga kwa Kolo na msupport kupeana unga vitu kama hivyo, you understand eh? Hata Pretty Woman Kolo akikuwa anapeana unga, Pretty Woman ananiambia, "Gigi, do you have 10,000?"
Eh.
Yes. Give to Kolo, nampea. But ile siku,
Na Pretty Woman anakutumia hiyo pesa back yenye umetumia Kolo.
yeah, Pretty Woman na mai niambia nitume mali hata 300,000.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Too jealousy. Wivu hivi ndiye anakuwa nayo. Yeye ndiye anakuja kuexpose vitu za watu. Hebu tuambie venye ulipewa pesa ya flight ya kwenda siku yenye utaingia kwa hiyo nyumba. Siku yenye utaingia kwa hiyo nyumba, Otuoma hata kuacha. Wanakununulia flight. Imagine even, wacha nikuambie the worst part yenye inaniuma, like you use Otuoma name, ulitumia jina ya Leto Otuoma kupata ticket. Alafu unanunuliwa pesa ya ticket, unaenda unanunua simiti. Kolo wewe, you'll never have peace. Alafu unakuja hapa unakuja unataka kuonesha watu ati you are special. Ati ni ma viewers tu. Wewe kama uko na viewers wako wenye wamezoea kukulambalamba, wa handle them. Kila mtu hapa kuna opportunity. Mimi ni analyzer. Andikeni Gigi the content creator, Gigi the common content creator. So I have to talk what they talk. I have to talk what you people you talked. You want to show off that you're so special. Wewe ndio unajua kizungu, wewe ndio unajua ku discourage people, wewe ndio unajua ku disrespect people. Kolo there me because you know nothing about me, but mimi nakujua common beggar. Ama kama Pretty Woman ameacha kukulipia rent maybe, but since naongea na nani kutokea mimi naongea na Pretty Woman tuna chat, anakulipia rent ndugu yangu. Tena Kolo ni dera utapewa, unalipiwa rent na rent yako ni 20,000. Ama unadanganya pia Pretty Woman rent yako labda juu uko penye unaishi, I don't think kama rent ni 20,000. Huko unaishi nyumba yako inaweza kuwa ni kama ya 11,000 ama 8,000, na uko busy umedesign nyumba ya wenyewe. Angalieni huyu, hebu mwandikeni Kolo, shame on you. Kolo ako na wivu,
We toboa siri zote.
na hilo nikwambie, Kolo ako na wivu. Mi nilikuwa naendanga kwa Kolo na msupport kupeana unga vitu kama hivyo, you understand eh? Hata Pretty Woman Kolo akikuwa anapeana unga, Pretty Woman ananiambia, "Gigi, do you have 10,000?"
Eh.
Yes. Give to Kolo, nampea. But ile siku,
Na Pretty Woman anakutumia hiyo pesa back yenye umetumia Kolo.
yeah, Pretty Woman na mai niambia nitume mali hata 300,000.
And then alafu anakurudishia, si ndio? Alali naye.
Yes, anani hata alali na hata kikana hata Pretty Woman hata kikana pesa yangu hata kama one week ama nini ananipea, anakumbuka ananipea.
Okay. Kwa rafiki analala. Okay, naelewa sasa.
So that day, this is my branch ya duka yangu hii, unaona?
Yeah, najua wewe ni tajiri tu.
Nenda kwa Kolo. Nikamwambia Kolo, "Kolo, nipe platform ninunue." Akasema haya, akanipatia. Guys, supporteni Gigi. Unajua Gigi akaongeongea hivyo. Alafu nikamwambia Kolo, usinunue hata t-shirt. Ya pesa ngapi? Nikamwambia 1,300. Haya, haya sawa. Niwekee hiyo ndachukua. Haya. Ilipita 3 days. Kolo anauza manguo kwa live yake.
Oh, aliona kwako. Alikuwa anyway nakuelewa.
Hata aliona is jealousy.
Ni ule mtu mwanaume ako na competition.
Oh,
So kenye inaniuma sana, anasema that people wenye wana rent wakiuza business, ati tuko useless, tuna show off.
okay. Mm.
Sasa tuna show off aje? How are we showing off? How?
Ah, hapo nakuelewa.
Ati wanalipa rent wanawapea pressure. Ati Kolo, wewe kama umechoose kuuzia ndani ya nyumba, uzia ndani ya nyumba. Na Mungu akikusaidia biashara yako ende vizuri, ukipata place tutakuja kukusupport. Kama unaona mtu mwenzako anaenda vizuri, mklapie. Wacha kusikia wivu. Jana niliona anyway, nikiongea watu watasema naongea na rukia rukianga vitu. Juzi ama sijui ni jana niliona kwa bloggers they alikuwa na disrespect Nyako. Kolo alikuwa anasimama hivi. Hataki hata mtu a disrespect Nyako, but I was so shocked kuona Kolo ndiye anadharau Nyako hivyo. I was really shocked. Unaona Kanairo, world ina change. Kolo akiona uko na viewers, anarukia, anataka tu yeye ndiye trend.
Ya, naelewa. Sasa venye yeye ameenda kudisrespect Nyako, alikuwa anataka kuchangiwa hiyo nini pia, hiyo bridge.
No, yeye as long as Kolo hata hiyo kitanda analalia ame.
So kitanda amechangia, wamemchangia pia kitanda.
Kolo anafanya wapi kazi Kanairo? Kolo anafanya wapi kazi?
Ana wewe, kitu imenistua.
Kolo hakuna penye anafanya kazi.
Nakuelewa. Kitu imenistua ni kitu Captain Samir alisema.
Ehe.
Hiyo ndio kitu imenistua.
Niambie nitoe. Alisema nini Captain Samir?
Ati bibi yake alienda kudinywa ndio alipe rent.
Unaona, hata nikwambie kitu moja, bibi ya Kolo hawezi ongea kitu chochote. Hiyo mimi sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Labda Captain Samir alikuwa anamtusi. But Kolo huwaga na disrespect bibi yake kwa sababu si alikuwa na mama ya mtoto wake na akaenda akakuwa na kadeti ule msichana wa majuu, msichana wa majuu akamsaidia.
Ai, juu ya pesa.
Aka expose ule msichana.
Okay.
Alafu nampata anasema mimi siwezi mingle na watu kama kina Captain Samir. Wewe si uli expose ule mwanamke mwingine Kolo. You and Captain Samir and Big Daddy, where is the difference?
We, si alienda kukula pesa ya Captain Samir. Ati hizi mingi la Captain Samir. Si alifuata Captain Samir kwa Nyakwar Geneko.
Kolo is the best beggar in this world.
Hapo nakuelewa. Nakuelewa Gigi.
Aseme Gigi Dola amedanganya, nitoe voice note ama ni waplay hapa Pretuma na kiniambia Gigi sent Kolo 20,000. I'm tired for Kolo. I'm paying the rent. Naomba mnifollow.
Mwambie wewe ni Lugwara.
Ya, alipewa pesa ya unga akakula. But Kanairo, let me tell you, mimi kama analyzer, anything ina happen kwa mtandao nita address.
Yeah, wewe ni analyzer.
Yes, na nikitaka kuongezea chumvi nitaongezea. But Kolo, you're not that so special. What I hate from Kolo, masikini oehehehe, ana kitu yoyote. Lazima aende kwa chondi ya nyonge na wamama wa US. Alafu anakuja anaanza kudisrespect watu wengine. Kolo, una design hiyo nyumba yenye umedesign, hiyo nyumba yenye Kolo amedesign guys ni yake. Is that Kolo's house? Naulizia, is that Kolo's house? Kolo, nani alikwambia kuwa na gari ni achievement? Who told you to have a car is achievement, Kolo? Who told you? Simunijibu hapo chini. Juu mimi nawashwa. Na sinaona leo Kanairo mimi na address mtu bila kumtusi. Situsiani, nimetulia tu. Hiyo nyumba ni ya Kolo? Simunijibu. Mabibi ya Kolo mko hapa?
Ai, kwani ako na mabibi wangapi?
Mabibi za Kolo mko hapa? Sasa ridi poa, ni rent. Aya, hiyo kudesign yenye amedesign hivyo, nyumba ni ya babake, si ya babake. Ask again, hiyo nyumba ni ya Kolo. Kolo, you are not worthy. Kolo, God can change the table, I'm telling you. Ni rent. Imagine hiyo nyumba ni rent na ana disrespect watu. Anatusi watu. So Kolo, ukiona umeweka hivyo sijui manini hizo, sijui ma panels, sijui ama vitu vigani hivyo ma design yenye umeweka, unafikiri hiyo nyumba ni yako?
Alafu imagine unajenga kwa village. Imagine Kanairo, mtu kama Collo kujenga kwa village kwa shamba ya babako yenye ulipewa unafikiria ni achievement. Go and buy your own land. Build your own house. Stop kubuilding kwa nyumba ya property ya babako. Did you buy that land where you are building? Did you not buy you? Walikupea. Unaringia mali ya babako. Na sisi tutasema nini? Na gari ya loan. Okay guys, so guys, naomba mnifollow na mnitapie na mshare the live. Follow me, tap and share the live. But that was wrong. Very wrong. That was not necessary. I'm not trying to defend anybody, but Koro, I'm the only girl that I can tell you the truth. Unaona? Unaweza kuwa na business na hata na business yako ina insurance na ikachomeka na ikaenda. Uko na insurance? Do you have insurance? Thank you so much. Do you have insurance, Koro? Kolo, uko na bed 3x4. Eh? Juu umenunua 3x4 designing bed, unataka kuturingia. Have you ever slept in 6x6? My simple question, is that your house? Do you think having a car and second hand car is achievement? Kanairo, bro. Bro, let me tell you. Bro, let me tell you. Bro, are you there? Bro, I want to tell you something. Kanairo.
Niko. I'm here.
Bro, let me tell you.
Yes.
I have 4 cars, you know, but I don't know how to drive.
Yeah.
Okay?
They're not achievement. Yeah, nakuelewa.
Yes, I have, but I'm not interested on driving.
Si lazima you have your, unaweza hire driver.
Yes, you know.
Yeah, kwanza Gigi, you are, kwanza wewe ni big celeb, unafaa kuendeshwa. Haufai kuendesha gari.
Acha kunitaja. Those are not achievements.
Wewe, haki wewe Gigi.
Do you ever? It's not like I don't know how to drive. I know how to drive, but there is some distance that I siwezi could drive. Like I cannot drive from Jinja up to Busia.
Yeah. Yeah. From Jinja to Mu.
I cannot drive from there to there.
Nini? Kwa naitwaje?
You know?
Munyonyo. Si unajua Munyonyo?
No, I cannot even my young sister ako na gari.
Huwezi enda Munyonyo?
Dadangu mdogo anapenda hizi ma old model, ako na Premio, ako na Nissan.
Nilikuwa na drive from Gulu to Munyonyo.
What is car? They are nothing. Kolo, do investment. Wacha kutucha nini hapa. And by the way, mtu akikuwa na pesa zake anataka kununua gari, is your choice. But don't disrespect people. I feel like Kolo anataka kukua bosi, vitu kama hizo, vitu kama hizo, 1 2 3. Kolo, that's not nice. You're just useless like Gigi Dollar. But me ni useless hapa kwa camera, but behind the camera I'm not useless. So right now najua Kolo ana feel at celebrity Gigi Dollar namuongelea. Mimi sikuongelei. Na kupasha we mbwa wa mwanaume mwenye uko na makende ya left, mwanaume mfupi kama mafia asubuhi, kichwa imekupauka kama socks ya mganga, kichwa kubwa kama kona ya mochari. Mwanaume hata una adabu, masifa sifa, na unalipiwa nyumba na nani? Unalipiwa nyumba na who is this? Pretty Woman. Umelipiwa nyumba na Pretty Woman kuanzia last year. Ule mwanamke mko naye US unanyongana naye kwa choo, bibi yako ajui ni nani. Kama unataka tukudress rate wewe unajifanya na data zako. Eh? Unakaa tu na masikio imekaa hivi. Mwanaume ni kuingia 24/7, unakula watermelon. Ndio maana kichwa inakuwa kubwa. Watermelon, unakula hii, unakula hii, samaki, ugali kilo 1, unakula mtu peke yako. Unakuja unapiga kelele. And every time, hizo siku before uanze kuuza manguo, ulikuwa unasafiringi kwa village every time. Nitumie hapa transport. Nani ananitumia transport? Kolo sigari umenunua tu juzi. Si ulikuwa unapandanga basi ukienda Kisumu. Guoka guoka. Olondo Mary. Yeah, na nimemaliza. Yeah. Alafu anaitwa nani huyu? We mali safi ni mapo yako kilo 10. Sasa mali safi ni best yangu, mbona namtusi? Mali safi ni wewe mapo yako kilo 10. Na ngojea kwa hiyo list ya majuza. Nimesikia unaenda kutetea majuza. Let me hope I'm not there. Nikupata umeliweka wewe. Ukikula chakula Nakula kokotwa. Aya, guys, nimemaliza. Nimemaliza. I'm done. Maliza ikikula nikaa nakula kokoto. Unafikiria kwani mdomo imechoka? Guys, I'm done with Collo. Collo, you're not worthy. I'm not going to address you anymore. I was just telling you the truth. Yes. Alafu we King Master, tumia nyota yako vizuri. Naona wanaume wanawake wanapanda hapo juu kinyonga nyonga. Oh, King. King, alafu King. King, let me hope utatumia hiyo opportunity vizuri. Use this opportunity very well, King Master. Guys, make sure mmenifollow. Mwende mlike video zangu. Nikimaliza ombea naanza kuuza. King Master, use this opportunity vizuri. Haya guys, naomba niulizie. Mliona tumenunua TV kwa nyumba yetu? Guys, mliona tumenunua TV? King Master hakunipea tu house. Tumenunua mpaka viketi. Guys, mliona tumenunua TV? Eh, hawa ji tumenunua TV. Tumenunua mpaka viketi. TV, yes. Ah, kababa. Na viketi? Viti, tumenunua viti. We? Oh, King Master. Mpaka kiti. Oh my goodness. Niliwaambia, mimi nilikuambia. Mwanaume unamuosha akitoka anakuwa wa public. Unaona venye King Master anapiganiwa. King Master ni hot cake. King Master ni hot cake. Cindy, mtoto tutalea. Usitoe mtoto, tutalea mtoto. Where? Na fridge? Na fridge? Mnunua na fridge? Fridge? Bado najua itanunuliwa. Congratulations, King Master. Ah. Anyway, I'm happy. I'm happy for him. Ameenda Diani? King Master ameenda Diani ama bado? Mwitie tabai fridge. Hata kwa mvua. Mwitie. Mwingine mvua leo amenunua fridge. Anakuja Uganda. Oh my goodness, I can't wait to go and pick him in airport. Yeah. I can't wait. King Master, in fact, even takupea gari, you boss around. Hey, King Master alimaliza driving.
Unaenda kupick nani? Yeah. Haki wewe. So watasema umegongea Cindy.
Sahi King Master, sahi King Master ndio hot cake. No. Me, Kanairo, acha nikwambie, I'll never date anybody here in TikTok. Never, I can never do.
Wow. Wow, clap for yourself. Clap for yourself.
I can never.
That's good. Mwambie wewe ni bibi ya mataikuni.
Mimi na King Master waga tunajiita bro, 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 and sis.
Yeah.
Takio is my brother, you are my brother.
Mwambie dating yako ni ya kupanda ndege, si ya
You are my brother.
kuvuka.
MC Chris ni brother yangu. Yeah, Round Mwenda is my brother. Mimi siwezi ni date hapa mtu akuja nitangaze. Lakini my baby nilipata hapa TikTok.
Chekesha. Chekesha.
Yeah, nilipata bibi wangu, si nilipata hapa TikTok.
Yeah. Lakini ni dating ya kupanda ndege, si ya kutembea hizi magari, si ndio?
Tunanyonganga mara 10 kwa siku.
Hey, ai, unanyonganga tena?
10 times. Kwa kunyonga therapy wewe, vitu vya kawaida. Gigi is married to a white man.
Nyinyi unanyonganga?
No, I'm not.
Aki siamini, hii ni jokes.
Mimi sijaoleka for white man, sijaoleka, but niko na watoto nao for business. Hata nikuja kugundua baadaye hawa kumbe nilikuwa nawapea watoto kwa biashara. Hiyo ilikuwa biashara, he. Niishi vizuri, nilale vizuri, Vizuri, natoka kwa nyumba yangu na sina nguvu. Wenye wameoleka na wazungu ni kina JB, wazungu wazee wenye wanasaidiwa kusukishwa kwa stairs. Na kuna Peshi Musau.
Hebu guza hapo sasa, guza hapo, guza hapo vizuri.
Wenye wameoleka na wazungu ma ancestors ni kina JB na kina Peshi Musau. Lakini Peshi Musau no, Peshi Musau amechange.
Lakini aka JB aka Parangoto aliolewa na mzungu mzee.
Gigi ni mke wa mzungu wa Germany is home. Sijawahi kukuwa na Mjamani.
We, sikuwa najua kama nini, kama anaitwa nani, kama JB matako yake ni chafu hivi.
Never. Kanairo, ulienda kwa mataka ya JB kufanya nini?
Ngoja uzuri, ngoja uone. Kumbe ako na matako.
No, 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 akaunti yako itaenda. Don't do that.
Haiwezi enda, account yangu haiwezi enda. It cannot.
Labda yangu.
Haiwezi enda, ni mimi ndio naipost, it's not you. TikTok iko na akili. They wana checkingi. That was not you.
No, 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 Kanairo, no, don't do that, bro. No.
Okay, sawa. Wala account haiwezi enda.
No, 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 no.
Hey, ningeweka matako yake chafu hapa.
So that is it. Hiyo nimenini. I think yenye nimepea nani is enough. Yenye nimepea Collins is enough. Ajue hiyo. Hi, hi, hi Millie, hi Beauty. Everyone is born for. Nataka niende nitoe hii nywele jamani. So guys, mimi nawapenda sana na ndakuwa nawaambia kama mtu ako na platform yake na anataka usaidizi kutoka kwa watu wake, let the person get the help, okay? Don't ever judge anybody. 'Cause hapa TikTok kila mtu ako na design yake yenye anashika mafans wake, anashika watu wake, and that is it. So guys, on my birthday itakuwa next month, June 23rd. And you guys, all of you are most welcome. Na VVIP wangu na wajua. Of course, nikisema niko na birthday, I need M-Pesa, I need money, I need gifts. But if you don't want to gift me, it's okay with me. I don't have any problem. Kanairo is my VVIP. Beauty, the product is my VVIP. Oh, who is this again? Okari Kwenta, usinilete guok. Ulikuwa unatafuta tukosane ndio ukose kuleta gift ka. Usilete. Roch, Ati,
Okari ako hapa.
Mami,
Okari ako hapa.
Julie, Round Mwenda, kina Lau. So mkuje mnisupport. Nimemaliza guys. Mmeona venye nyota ya nani imepanda? Nyota ya Githaiga imeng'ara. Mmeona venye nyota ya Githaiga imeng'ara? I'm in dear. No. Nothing for real beauty. So guys, I'm done with that. Aya. Mmesikia? Aki nilikuwa pale nikaumwa. So guys, this is my sister. Kwa status zangu siwezi hata post. Siwezi post hata status zangu because hata Wakenya wameingia ndani kwa post zangu, kwa status zangu, post na raha. Jennifer has a new car. Congratulations to Jennifer. Wow. Guys, mulisikia venye mtoto wa Cindy aliuliza Cindy ati dadi yako wapi? Mulisikia hiyo story ama mkusikia? Ili ni touch. Ili ni touch.
Mambo my people. Mulisikia? Sasa wenye wamepanda wameongea au network yangu imehang. Hello.
Unasemaje ki?
Mulisikia venye mtoto wa Cindy alisema, aliuliza Cindy, dadi yako wapi? Dadi atakuja.
Ah,
The brand. Mulisikia? Mimi naombea tu King Master arudi huko.
ah, koma.
That is surely.
King Master aende Diani jamani.
Lakini King Master ako na nyota ya wamama.
Ah, si Cindy ndiye alifanya akakuwa na nyota ya wamama.
Anyway.
Ukikuja kusifia mwanaume vile yako vile kamebeba, everyone would want a taste of that.
Jana King Master amenunua kila kitu kwa nyumba ala.
Hiyo ni opportunity imekuja once, hata haipata tena. Kama haja maximize hiyo opportunity, hakuna mwenye atakaa kama bosi chekesha.
Bosi ni nani?
Huyo presida wenyu
Unavyo unatafuta nyako maneno.
kwenda huko.
Alafu waanze kusema ati Gigi ana entertain.
Oh, yo, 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 yo. Hizi ni shida gani tena? Si tuko mambo ingine mshaleta vitu zingine. We, hebu niweke the moderator one minute.
Sasa
Tap tap guys, follow the host.
King Master
Ngatia, Ngatia,
Kanairo sasa.
hizi ni nini gani sasa?
Niambie.
Wewe kingine wanakataa kuniweka moderator one minute.
nimekuweka.
Hujanipe nini? Rusa rules ama ndio nguvu
Unataka kuni drop?
na nikudropia nini?
Selina, I waited for you.
Hizi kudrop.
You.
Can't drop you, my dear. Lakini usiyaongea hivyo.
Guys, thank you for following me. Haki nyinyi. King Master hivyo ndio ametoka soko. Gigi Githaiga
Hata mimi ingekuwa mimi ningetoka tu soko.
amedu, we uko na vitina tu. Githaiga si amekuwa celebrity mpaka kwa government ya Kenya au?
Nyota, nyota.
Nyota imeng'aa.
Sana.
Nyota si candle. Hey, ndio huyu sasa nilisikia Don. Don the King. Don. Don nimekupandisha panda ama umekatazwa?
Yeah.
Don amepanda haya.
Ay, kwani nimekatazwa na nani? Si mi napandanga tu.
Don akiacha tu niku.
Habari ya leo kwanza. Sonza hata na salamu dadangu.
Don, how are you?
I'm fine, alhamdulillah.
Oh, okay, wassalamu alaikum.
Maalaikum salam.
Okay.
Eh.
Sasa, nice to see you. You know, I don't want to talk behind you.
Behind me.
Can I carry on?
Don, nasikia wewe ndio unataka kunyemelea Cindy wakati nani ashaenda.
Hata mimi nimesikia, sio kunyemelea, nimesikia Cindy alisema mwanaume anamtaka ni the Don.
King Master. Ah? Na wewe ndio unataka kuwa nini? The father of
Anapenda the Don sana.
mtawezana by the way, mnakuwa dramatic.
Ah, wacha tuunde masikio, mguu, mapua. Sasa tusipounda masikio
Kwa mtoto wenyewe unataka kuunda mguu masikio.
si tutaunda tu, kwani kuna shida?
This round hii mimi ndio nitakuwa CID. Wachana venye ulikuja kama CID TikTok.
But Don, I think you're in love. I can hear the way you're.
We are talking.
Hakuna. Let me tell you sasa, ya Don ndio mboka.
Eh,
Ya King alikuwa in love. Ya Don sasa ndio mboka mzima. Don, unafikiria na mimi naongeanga ukweli.
sio mboka hiyo.
Wewe Don. Kwanza hiyo siku nilikuangalia, hiyo siku ndio nilikujua kabisa. Hiyo siku ati gari, oh, hapo ndio nilikujua.
Na alikuwa na smile, ah?
Ati enda kwetu, huko ndio kwetu. Cindy enda kwetu. Alikuwa anamwambia Cindy hivyo. We
Eh,
the Don.
asili
Nishakujua.
Moto kama pasi.
asili ni msichana mzuri.
We Boka.
Ah?
Cindy, tafuta mwanaume mwingine kama ni the Don utaisha.
No. Anaweza kuwa kwa in love with Kanairo. Cindy ni msichana mzuri.
Nani? Don.
Eh,
Don venye uliona King Master ameshine kwa nyumba ya Cindy. Don anaweza kubali hata adungwe kisu na Cindy. As long as mboka itaiva.
Umejua sasa mimi niko different na King Master.
That person is gonna thank you.
Mimi nikienda siishi huko, naenda tu kutembea, salamiana na natoka.
Hakuna.
Tunaona Don amekuwa celeb, watu wamekuja 200 kumsikiza. Hey, Don ongea.
Ninaenda.
No, it's me. No, it's just a glass and it's out of but I have two pieces.
Don, ongea ukweli.
Napeleka chipo kidogo, napeleka yogurt, ice cream.
Ah.
Peleka mtoto kinyozi,
Oh. Eh?
Ah.
peleka jeje kinyozi kidogo nini.
I knew it.
Ah,
I knew it. Yeah.
Sasa unaenda lini? Unajisubmit lini? Like as in ikwe public sasa. Ni when?
Ah, so already imeanza chini ya maji imeanza, so mungoje tu kwa public mtaona nikitoa honey.
Yeah. Don.
Eh.
Don hata Don.
Eh,
Don hata mkikosana mfanye nini? Hata tutakuja kukuja kuchangia. Tutaona tu ni mboka.
I cannot call you, okay?
Don. Utoke kwa hiyo nyumba, hatutakuchangia. Hiyo ndio kitu. Kikitola ni kuona hiyo siku na changa. Hiyo ndio siku.
Hey, honey. Nikule kule, nikienda hata mimi nikule kwa hiyo kuku.
We, Don, sikuamini walai.
Ende upikiwe kasupu ukunywe.
Nipikiwe ujipawa.
Ukitoka kwa hiyo ndo hatutakuchangia.
Upate nguvu, upate nguvu.
Ati umesikia nani? King Master ameenda Diani. Sasa unataka kuenda
Nilienjoy King Master. Nilienjoy King Master. At least umetoka sasa umacha. Thanks round nani. At least umetoka umacha space. King Master alijump.
Thanks, Raundi.
Sawa, tutaangalia.
Mm.
We raundi nitumie line.
Mm.
Raundi unakuwa ni tajiri.
Na vile Cindy alipenda hizo Airbnb zako za Kisumu. Wewe una nyota.
Nani ako na nyora?
Si the Don ako na nyota ya Cindy.
Uliona jana nilimwita nikamuinterview.
Eh,
Na akakuja kwangu.
We?
Si alikatazonga asikuje kwangu.
alisema
Nani ule Mtanzania alimwambianga asikuje.
Mtanzania alimwambia asiaienda,
Sasa Mtanzania ajui Cindy ni Mkenya mwenzangu. Sasa yeye pia Mtanzania pia kuna kierere.
Wewe nyamaza.
lakini Lakini angefanyia Cindy hiyo kitu
Wanaleta mambo za maisha nini hapa. Taja jina ya mtu, wacha kusema Mtanzania.
No, but that was bad.
Si mimi ni Msudi
Encouraging Cindy
to be
na mimi ni Mkenya.
kulewa.
sincere, whatever alifanyia Cindy wasn't good kama ye ni rafiki yake.
Kanairo, Kanairo. Ile kitu alifanya una encourage msichana alewe na anasema tu, you know that that is really wrong. Oh, kunywa alewa.
Maybe akuamini we na shima
Poa.
Ah,
anaweza kuwa na reason yake ya kusema usiende. Maybe you know you anakujua more better than Cindy.
ah.
Umeona?
No, that guy.
Maybe Cindy akujui.
Sasa Kanairo, hii TikTok utatujuani? Mi hata sijui Gigi na mwananga tu hapa.
Eh.
Unaona, Gigi anijui ananionanga tu kwa platform. Ule mtu mwenye ako nchi hata ule mtu
We enda tu, ukienda kwa Cindy usitoke, cause ukitoka ujue tu watoto kuchangia.
Ah, kwa Cindy hatutoki.
Ndio kitu iko.
Mimi niko huko na mimi niko huko kama kupe.
Juu Cindy, unajua
Upigane.
Cindy anakupenda kushinda vile wewe unampenda.
Eh. Ukitaka tukuchangie sana hiyo siku. Ukitaka like hiyo siku tukuchangie kabisa, akupige na chupa kwa kichwa. Like
Ama kukate masikio.
tutakuja. Eh.
Mi pia nitakuwa naitwa
Akikukata masikio moja ianguke chini, ukuje tuchange ya kwenda kunini kushonwa masikio.
No, ama unaenda kuendesha hiyo gari.
eh?
Ama mimi nakuona unaendea hiyo gari.
Ah, sasa si Usindi alishaambia mi pia niko na magari. Sasa hiyo inishtui. Si mi pia niko na magari, niko na maplot.
Ah, wewe.
Kuna maploti.
Aki wewe unaendea hiyo gari wala aki wewe. No, sikuamini.
Lakini TikTok utanimaliza wazee. Eh?
Wewe sikuamini.
Yaani unapata mtu anakukufia live hivyo, noma sana.
TikTok.
Yeye aliona mboka ya King Master iliiva. Sasa hii ni raundi yake.
Lakini muambie King Master atumie imboka vizuri sana. Kwa imboka mjua itaisha soon. Asipotumia vizuri.
Juu ya nini ishe? Haiwezi isha.
Hii inaisha tu hii month tu. After hii month.
Haiwezi isha.
Ah, nani Kanairo? Ah, hii na
Wewe umeona sasa hii ana stream. Ana mpaka watu wanamtumia gift.
Kanairo.
We mboka yake sasa imeiva.
Kanairo ndo nakwambia.
Haiwezi isha.
Kanairo, angalia nani? What's the name of that guy?
Nani?
This guy anaitwa nani? Fafa Wangechi.
Wangechi ndio ana nini mtoto? Tunamjua ni hiyo ni nini? Huyu ni King Master ako serious wewe. Na ametoka.
Ndo nakwambia aitumie vizuri cause inaenda kuisha.
Wewe. Na atakuwa anakugongea. Atakuwa anakugongea. Ujue Cindy anapenda hiyo kitu. So wewe utakuwa kwa boma anakugongea na
Ah, King Master
Cindy alisema atatuma tu view once hivi na atarudi.
ako kwake.
Sasa uchunge the Don.
Oh, atatuma viwanzo. Oh, kwa hivyo naweza gongewa. Oh, hiyo siendi huko sasa. Siendi. Oh, siendi siendi.
Sasa chunga, chunga usigongewe.
Huko sasa siendi huko siendi sasa. Gigi tutafunza Cindy kufanya kashivari. Eh.
Mimi kitu makosa yenye sitafanya ni ati Dona wamekosana na Cindy nikuja hapa tusaidie. Hey, tusaidie Dona.
Unakuja kupeana mawaidha, unakuja kwa guest
Wewe. Hiyo siku naenda kwa gezi ya Cindy sasa hiyo siku.
kupeana advice.
Au yafanya vizuri Cindy, ulifanya vizuri.
Una
Wewe. Don nakuulize. Sungeoa yule mama mwenye ako UK.
Hey, mama mgani wa UK?
Wewe unajua mimi sitaki kuongea, sitaki shida.
Ai wewe.
Wewe unajua
Hakuna.
inaanzanga na E
Hakuna.
and then M.
Hakuna.
Ungemoa ako sawa, unaweza match na yeye.
Hakuna.
Kwa nini?
Eh, we M ni beshte yangu wewe.
Wewe mimi sijaongea, nimesikia nikisema mimi nimesema ule mama mwenye ako UK.
Kuna mtu anataja hapo ewe beshte yangu.
Oh, mwenye ako chini. Oh, huyo mama, ule mama mwenye ako UK unaweza mdate.
Otis, what is
si mbaya kuwekwa, si mbaya kuwekwa.
Si mbaya kwa. Kingo ni unaona venye Gigidola ameniweka vizuri.
Maisha yalikuwa ngumu.
Mimi sina kelele, sina shida, hakuna vita TikTok. Niko kwa maisha nzuri.
Kanairo, unatafuta tu tukosane ni kwa address ukuje kuja ukose kuja kwa birthday yangu. No way.
Oh, nikajanja.
Sasa unaniaddress nini? Nimesema unaniweka.
No. No way.
Eh?
So King Master amegongewa na Don.
Birthday yako ni lini, Gigi?
Eh?
Birthday yako ni
Birthday yangu ni 23rd of June next month.
Ah,
So itakuwa 28. Mwezi ukitaka kuja 27 earlier.
No, 23rd.
Oh, the 23.
Yeah, then my little brother 28 June.
Utaleta brother yako kwa kamera?
Never. No, they always come to camera.
Yaje Daisy?
Lete brother yangu amcelebrate hapa TikTok.
Gigi unapendaga hiyo wimbo.
Na wanapenda hiyo song.
Edon ni kama mtu anakutafuta huko chini.
Yeah, I love this song. Listen. Usome. Hiyo ndio Cindy anafaa ambie Don sahi.
Ngoja hakuna mahali watafika. Trust me.
Ah, Kanairo lazima ukuje uchange bana.
Nilijua hiyo song.
Mimi hakuna siku.
Yake saizi wana ai yake na Don
Really, thank you.
Siku.
saizi wana ai two bedroom apartment Kilimani.
Gigi, unapenda hiyo wimbo. Yeah, I love this song so much because inanikumbushanga mbali sana. I used to love since nikiwa mdogo.
Don, Don uende uwekwe vizuri. Mimi nishawekwa saa hii.
Mimi ajuza, simngojee list ya nani? Ya mali safi muone.
Kwani Masafi anataka kutaja majuza.
Hivyo ndio alisema na venye yeye asisahau pia ni ajuza. Don, nakudai 2,000.
2,000 ya nini, Gigi?
Cindy atalipa.
Ulikuja ukaniambia nipe nani dress, mama mwingine dress.
Oh, I remember.
Cindy atalipa.
Oh, later nikakuja nikapata matanga. That's why I think nilisahau.
Na nilimpea sasa nilipe. Mimi nimechoka.
Ah, naenda nitakulipa, Gigi.
Cindy atalipa.
Siko na namba yako. Sure, nitakulipa. Ai, nilisahau ya.
Thank you. But unaona mimi nimenyamaza mpaka leo ndio
Cindy atalipa.
Na
Wacha kusema
nimekukumbuka.
sasa hizo siku zote mbona kunikumbusha?
nitakulipa, sema Cindy atalipa. Sema Cindy atalipa. Wacha kusema nitalipa.
Kanairo iketho gini.
Mimi
Lakini Don nakwambia enyewe uko in love, you're in love.
Ah, but on a serious note, Cindy tu ni best yangu. That's my younger sister. So.
Yeah.
Umeamua kufriend zone tena Cindy, we na wewe.
And that's my younger sister.
Cindy atamlipia vizuri.
Oh, baby, hizo top.
Anamaanisha hizo top ziko supu.
Narudi 1 minute.
Kaneno unakujaga unatoroka ukiona mambo ingine maka mahali ati 1 minute, 1 minute.
Hii si wewe ni.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.